Kwenye taasisi ya MKURABITA ili iende ikakamilishe miradi ya urasimishaji mali za wanyonge katika ardhi na biashara, na kwa kutoa fedha hizo bilioni 3.2 katika kurasimisha ardhi na biashara kwa wanyonge, Mheshimiwa Rais amewezesha mambo yafuatayo: wakulima 2409 na vyama vya ushirika vitano nchini vimeweza kutumia hati ambazo zimerasimishwa kupata mikopo yenye thamani ya bilioni 28.2 kupitia mpango huo wa MKURABITA. Lakini vile vile kwa Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizo ili kukamilisha miradi ya MKURABITA, amewezesha wafanyabiashara waliopatiwa mafunzo na MKURABITA kukopa zaidi ya bilioni 9.38 ili kujiongezea mitaji ya shughuli zao. Katika eneo hili hili kupitia MKURABITA, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa bilioni 3.2 zikamilishe miradi ya MKURABITA, Mheshimiwa Rais amewezesha 2% ya wamiliki wa majengo, 2% ya wamiliki, 1% ya wamiliki wa mashamba na 1% ya wamiliki wa viwanja ambao wamepita kwenye mradi wa MKURABITA wameweza kutumia rasilimali zao hizo walizozirasimisha kuweza kukopa mikopo yenye thamani ya fedha za Kitanzania trilioni 1.06 kutoka kwenye taasisi za fedha ndogo ndogo. Lakini katika eneo hilo hilo, baada ya Mheshimiwa Rais kutoa fedha hizo na kukamilisha miradi ya MKURABITA, MKURABITA wameweza kupunguza migogoro ya ardhi kwa 64% kati ya migogoro 25,409 iliyobainika wakati wa programu zao. Lakini fedha hizo ambazo zilikwenda kumaliza miradi kwenye mpango wa MKURABITA zimetengeneza ajira zisizopungua 44,387 ambazo nyingine pia zilitokana na miradi ya MKURABITA ambayo imetekelezwa. Lakini bilioni 3.2 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais katika kukamilisha hiyo miradi ziliongeza chachu na mafanikio hayo makubwa yamepatikana katika kipindi.